Shabash, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, siku mbili tu zimesalia kutimia tarehe 25, siku ya Noeli, siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa wale ambao ni Wakristo, mtazamaji, tumekuandalia mengi ndani ya taarifa za Mwale wa Kirk, lakini kwanza tupate vipasho.
They are moving at the indicated date of March for completion of this road is bound to be met. And I will be very proud to
Rais ahaidi ujenzi wa barabara ya Expressway utakamilika kwa muda ufaao.
We want to assure those Kenyans and other guests who are coming to the coast region that the security apparatus in which we are a part is ready to protect them and to give them all the support they require for the enjoyment of this holiday.
Usalama waimarishwa, wa Kenya na raia wa kigeni wakitarajiwa kufurika pwani. Hujambo na karibu. Jina langu ni Vincent Kerosi, aliyeko upande wa lugha ya ishara ni tineja huyo Brian Muraro. Rais Uhuru Kenyatta amehakiki kuwa barabara kuu ya Expressway inayoendelea kujengwa itakamilika mwezi ujao. Mtazamaji, haya ni kulingana na rais ambaye leo hii akiandamana na waziri wa uchukuzi Bwana James Macharia wamehakikisha kwamba barabara hiyo inaendelea vizuri na ifikiapo mwezi Machi barabara hiyo itakuwa imekamilika, huku pia wakiwaponza wale ambao wamekuwa wakitaja mambo mengi kuhusiana, mtazamaji, na bustani ya Uhuru, wakisema kwamba bustani hiyo inafanyiwa ukarabati na kwamba itakuwa vizuri wakati unapowadia. Na mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amehakiki kwamba barabara hiyo itakuwa tayari, na zaidi ya yote ameomba kwamba wale ambao wamekuwa wakinena kwamba huenda bustani ya Uhuru imenyakuliwa, mtazamaji, bustani hiyo ni kwamba ipo chini ya ukarabati na inaongozwa, mtazamaji, na mamlaka NMS, kwamba watahakikisha kwamba wakati ukiwadia Wakenya watakuwa wanafurahikia mji huu na bila shaka mji wa Nairobi ambao utakuwa umebadili sura na bustani hiyo ambayo itakuwa nzuri zaidi kwa utumizi wa umma.
Mapema Alhamisi ya leo, Rais Uhuru Kenyatta alifanya ziara ya ukaguzi katika kukagua ujenzi unaoendelea wa barabara kuu ya Expressway iliyoko kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa. Rais akiainisha kilele cha ujenzi wa miezi 12 kwa kutangaza kuwa ujenzi umefikia asilimia 93.
The box girder launching, we are at 96%.
Tangu kuanzishwa kwa ujenzi wake Disemba mwaka jana, barabara ya Expressway yenye kilomita 27.1 inayopania kupunguza msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Rais ameelezea kuridhishwa na juhudi zilizowekwa.
We started this project exactly almost to date 1 year ago when we laid the first box girder. And today, 3 days earlier to 1 year, we are now laid the last one. And I am confident that with the kind of speed that they are moving at, the indicated date of March for completion of this road is bound to be met. I do believe that within another 2 years, Nairobi will be a truly 21st century city.
Katika kutumia fursa hiyo, rais akiweka bayana miradi ya maendeleo inayozidi kutekelezwa huku muda wake ukizidi kuyoyoma kama rais wa Kenya.
That is on top of the hospitals that we are doing in all these informal settlements to also ensure that people have access to proper health care. These are some of the things we are doing. We are not shouting about them, but they are being done. We are affecting people's lives. We are changing people's lives. The number of people who have been employed in this project alone, as you have seen, exceed over 6,000. We have also another 200 subcontractors who have also benefited from this project.
Ujenzi wa Expressway ambao umeibua kauli mbalimbali kuhusu ufadhili wake, Rais Uhuru Kenyatta amehakiki kuwa ushirikiano wa Kenya na nchi ya Uchina ni wa manufaa kwa taifa.
Our partnership with China is one that is mutually beneficial, that is based on win-win. A lot of people have told us that Our relationship with China is not beneficial. For those who say that, I request them come. Let them see a project like this.
Katika ukaguzi wa leo, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameandamana na mkurugenzi wa NMS Meja Jenerali Mohamed Badi, waziri wa uchukuzi na usafiri James Macharia, pamoja na mwanakandarasi wa barabara hiyo ya Expressway. Kwa masaa kadhaa, rais akikagua barabara hiyo kuanzia eneo la Mlolongo hadi kwenye mpinduko wa James Gichuru kwenye barabara ya Waiyaki.
We are also doing some other project from Mlolongo going all the way to Machakos Turnoff, a distance of 20 kilometers. After we finish this project to James Gichuru, 27 kilometers, there's another project which is 25 kilometers, taking us all the way to Rironi. And then from Rironi, Excellency, you know there are discussions to extend it all the way to Mau Summit. So when it's all done, sir, we shall be having a dual carriage coming from Machakos Turnoff all the way to Mau Summit, a distance of 362 kilometers.
Kulingana na ramani ya ujenzi wa barabara kuu ya Expressway ni kuwa kufikia tarehe 23 mwezi Machi mwaka ujao, ujenzi utakuwa umekamilika kikamilifu kupisha nafasi kwa utumizi wake. Hii leo rais akitumia fursa hiyo kuweka bayana ukarabati unaoendelea wa bustani ya Uhuru, akikanusha tetesi kwamba eneo hilo limenyakuliwa. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Shukran sana Chris Sambo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba shirika la afya ulimwenguni WHO limeyataka mataifa tajiri zaidi ulimwenguni kutotumia uwezo wao wa chanjo dhidi ya COVID-19 kujinufaisha wenyewe. Mtazamaji, haya ni kulingana na mkurugenzi wa WHO ambaye ni Daktari Tedros Adhanom, ambaye amesema kwamba, mtazamaji, kuwa ni vibaya kuona mataifa hayo yakianza kupeana chanjo ya nyongeza, yaani booster, wakati mataifa mengine yasiyojiweza yakishindwa kupeana hata chanjo ya kwanza kwa raia wake. Aidha, shirika hilo limeutaka ulimwengu kuwa makini zaidi ili kuzuia msambao wa virusi hivyo vya korona, ikizingatiwa virusi vya hivi sasa ama hivi punde vya Omicron.
Concluded that the focus of immunization must remain on decreasing deaths and severe disease, and expressed concern that blanket booster programs will exacerbate vaccine inequity. About 20% of all vaccine doses administered every day are currently being given as boosters or additional doses. It's important to remember that the vast majority of hospitalizations and deaths are in unvaccinated people, not unboosted people. And we must be very clear that the vaccines we have remain effective against both the Delta and Omicron variants.
I think in terms of the gatherings themselves, right now there is no zero risk. There hasn't been zero risk since this virus emerged, but there are ways in which you can reduce the risk. You can limit the size of the gatherings. You can make sure that you are vaccinated. You can take a test. There are all these rapid tests that exist that are highly reliable now, and you can look at what is your exact status right now. You can make sure that you do things more outdoors if possible, depending on where you live, than indoors. And if you are indoors, you're wearing a mask, you're opening the windows. I still believe that there's ways that people can celebrate.
Na mtazamaji, hebu sasa tuangazie maambukizi ya virusi vya korona nchini kama ilivyotolewa kwenye takwimu za hivi leo na Wizara ya Afya, ambapo mtazamaji, leo hii watu 3746 wameambukizwa, mtazamaji, virusi hivyo na kufikisha idadi kamili ya wale ambao wameambukizwa virusi hivyo nchini kufikia 274,645. Maambukizi ambao sasa hivi yapo katika taifa la Kenya, mtazamaji, ni 274,646. Na mtazamaji, tukiangazia ni wangapi ambao kwa bahati nzuri wamepata afueni toka na virusi hivyo, ni watu 60 leo hii, na kufikisha idadi kamili ya watu ambao wamepona toka na virusi vya korona kufikia watu 249,617. Hata hivyo, kwa bahati mbaya mtazamaji, kuna yule mmoja ambaye ametuaga leo hii kutokana na virusi hivyo, na basi kufikisha idadi ya watu ambao wameaga tangu mwaka jana kufikia watu 5356 wale ambao wameaga kutoka virusi vya korona.
Tuangazie mtazamaji, chanjo ambazo tayari zipo humu nchini. Tunajua kwamba chanjo milioni 23 tayari zimekwisha wasili humu nchini mtazamaji, na kufikia jana watu ambao wamepata chanjo ni watu milioni 8.5 mtazamaji. Lakini mtazamaji, kati ya hao ni kwamba milioni 3 hivi ndo wale ambao wamepata chanjo hiyo kwa ukamilifu, huku wale wengine mtazamaji wakiwa wamepokea chanjo yao ya kwanza wakisubiria ya pili. Tuachane na hayo mtazamaji, lakini muhimu ni kufahamisha kwamba mimi na wewe ndio wenye ufunguo na usukani. Sisi ndio tufungie ugonjwa huo kabisa uondoke kwa kujilinda na pia kumlinda mwenzako. Familia moja huko Mbeti Kaskazini, kaunti ya Embu imejawa majonzi kufuatia kutoweka kwa mwanao tarehe 5 mwezi Novemba. Kufikia leo hii bado mwanao hajarejea nyumbani licha ya juhudi za kumtafuta aliko. Familia hiyo imejawa maswali chungu nzima, huku wakishikilia imani kuwa Kelvin Kimathi atapatikana akiwa salama. Faith Kaulu na taarifa hiyo.
Ijumaa ya tarehe 5 mwezi Novemba mwaka huu, Kevin Kimathi mwenye umri wa miaka 24 aliyefahamika kwa jina la utani Mnati Kobia aliondoka nyumbani kama kawaida kwenda kutafuta riziki. Kevin ambaye ni dereva wa teksi alipokea simu mwendo wa saa 1 usiku, wateja watatu wakitaka kusafirishwa hadi Siakago.
Wakati alipotea ni watu walimkomboa wampeleke kutoka Embu mpaka Siakago.
Kama anavyosimulia babake mzazi ni kuwa Kevin alizungumza na rafiki akiwa njiani kumfahamisha kuwa atarejea usiku kutokana na kazi aliyopokea ya kuwasafirisha majamaa hao kutoka Embu kuelekea Siakago.
Na alisimama tauni inaitwa Kangonde wakiwa na hawa walikuwa wamekomboa watu watatu. Kutoka hapo akapiga simu akiwa kwa gari, akapigia rafiki yake town akamwambia ataingia kukiwa usiku, kwa hivyo asijali, lakini atachelewa kidogo, kitu kama saa 3 hivi.
Ilikuwa ni siku ya mwisho familia yake kuonana naye, asijulikane aliko, kwani alikuwa mteja asipatikane kupitia simu yake ya mkononi. Baada ya siku 3, familia yake iliripoti kutoka kwake katika kituo cha polisi cha Central.
Ndio sasa tukaanza kushughulika after 3 days tangu apotee. Tuka notice aonekani. Juu hawezi maliza siku 2 bila kuja nyumbani. Wakati nilienda kuripoti polisi tarehe 8 juu ndio nili notice Kimathi hapatikani, nilienda process yote ile inatakiwa, nikaambiwa ningoje.
Tangu kutoweka kwake, familia yake imezuru maeneo kadha kwa imani kuwa wataonana naye, ikiwemo kuzuru hifadhi ya maiti na hata vituo vya polisi, ila juhudi zote za sakasaka zimeambulia patupu.
Tumezunguka kwa mochari zote na police station zote, hatujawahi mpata mahali.
Kilichopatikana tu ni gari lake Kevin likiwa limeegeshwa karibu na mji wa Siakago, kitambulisho chake kikiwa ishara pekee ya kuwa Kevin alikuwemo garini humo.
Walienda na yeye, lakini ile gari ya taxi ilipatikana ikiwa Siakago town na ikapelekwa katika kituo cha polisi kilicho karibu. Kutoka hapo sasa ndio tunashughulikia na hatujampata, lakini gari iko, lakini hakuna mahali, hakuna kitu kilichukuliwa kwa gari na tulikuta kitambulisho yake.
Haijabainiwa iwapo Kevin alitoweka kwa hiari yake ama alivamiwa, ingawa familia yake inasema kuwa Kevin katu hakuonyesha kuhofia usalama wake licha ya yeye kuazimia kuwania kiti cha mwakilishi wadi eneo hilo kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Kimathi alikuwa anafanya kazi ya taxi na mara alikuwa anajaribu kusimama kama MCA. Hiyo ndio ilikuwa ombi yake na angefurahia, lakini kwa bahati mbaya hatujajua kama ako ama yuko.
Imekuwa ni wakati mgumu kwa familia hii tangu kutoweka kwake Kevin, maafisa wa polisi wakilaumiwa kwa kuzembea na kutoshughulikia kesi hii kwa upesi.
Kwa hivyo yeyote anaweza kuwa amemuona, tunaomba tafadhali utuambie, na pia serikali tusaidie kutafuta brother yetu.
Na atuhurumie tu, hata kama ni yeye ameenda mahali, ajue tunampenda na tunammiss nyumbani.
Kama angepatikana akiwa sawa, hiyo itakuwa furaha kwangu na nitashukuru Mungu.
Familia hii sasa inaomba asasi zote za usalama kuipa kipaumbele uchunguzi wa kumtafuta Kevin, huku wakishikilia imani kuwa atapatikana akiwa hai na mwenye buheri wa afya. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Na muungano wa majaji na mahakimu nchini umekanusha madai kwamba tume ya kukadiria mishahara nchini SRC imeshinikizwa kuongeza mishahara. Kupitia wakili wao Danson Omar, mahakimu bado wanalipwa shilingi 90,000 kila mwezi licha ya kwamba kulingana na SRC marupurupu yao yalifaa kuwa yameongezeka tangu mwezi jana.
Kumbuka mahakamani tunasema kwamba wale majaji na wale mahakimu wako wafisadi. Sisi tunajua kwamba kama mawakili na kama wakili wa ile ambayo inaitwa KMJA, unapokwenda kama Mkenya mbele ya hakimu anayelipwa shilingi 70,000 kwa mwezi, wewe kesi yako ni ya shilingi milioni 20, nini kitamzuia yule hakimu kuingia katika lindi la ufisadi, corruption? Kwa hivyo nini kitakachomzuia yule hakimu ambaye analipwa shilingi 20,000 kuingilia katika biashara za matatu ama kununua bodaboda, aweze kufanya bodaboda ili aweze kufanya pili? Kwa hivyo hayo ndio masuala mazito ambayo yalikuwa pale kotini, na ndio tunasema kwamba taifa liweze kujua yaliyojiri kule.
Mtazamaji, tuna mapumziko mafupi, tutarejea katika awamu ya pili na taarifa zaidi. Usiende mbali.
PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence is an outstanding girls' boarding high school ideal for learning. Located in a quiet and serene environment in Ongata Rongai, Kajiado County. The school aims to produce highly qualified students who will be readily admitted to world-class high institutions of learning and graduate into outstanding citizens of integrity.
Our school is an excellent school which has all the facilities. We offer quality education in conformity with the Ministry of Education. We have very professional teachers.
The main reason to have this school here is to empower the girl child here around this area, nationally and even internationally.
Founded and grounded on Christian values, discipline is one of its fundamental values.
We emphasize on Christian values, and our children, when they are here, they can access our church, which is just across. And we have a pool of things that they do when they are here, and we emphasize on discipline.
The school boasts of modern state-of-the-art facilities such as spacious classrooms, a well-equipped library, science and computer laboratories, a dining hall and a modern kitchen with a robust feeding program. We take keen interest in nurturing students' talents, hence our semi-Olympic sized swimming pool and spacious fields.
We are appealing to you once again that you give us the girl and we will give you back a holistic lady of dignity and integrity.
This is PCEA Ongata Booth Girls High School of Excellence. Faith in God leads to knowledge and excellence.
Karibu tena mtazamaji. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ambaye anapania kugombea ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao amesema kuwa endapo atachaguliwa kumrithi gavana Mwangi wa Iria ataweka suala la afya kipaumbele. Akizungumza alipokutana na wafuasi wake, Kang'ata amejitilia hali ya sekta ya afya Murang'a akisema kuwa ataboresha. Kang'ata anapania kugombea ugavana kupitia chama cha UDA.
Moto akaria.
We shall also propose to build a new level 5 hospital to alleviate congestion at Murang'a County Referral Hospital in Murang'a Town and also Maragua Hospital. We strongly believe a governor situated in Murang'a Town cannot be able to know the problems in Ithanga, let's say in the end most part of Murang'a County, or even in the upper part regions of Murang'a County, those that neighbor Aberdares Forest, or the middle Murang'a in Kandara, or which any other part. We strongly believe that for equitable development of Murang'a County, we need to establish Ward Development Fund. We shall set aside some funds to cushion farmers' fluctuations of their agricultural products.
Usalama umeimarishwa katika kaunti ama katika eneo la Pwani na viunga vyake siku chache tu kabla ya sherehe za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kamishna wa ukanda wa Pwani John Elungata amethibitisha haya na kuwataka Wakenya kwa makini wanaposherehekea, akiwataka kuripoti tukio lolote ambalo huenda likahujumu usalama wa ukanda huo. Ni msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wakati ambapo ilivyo kawaida watu wengi kutoka kila pembe ulimwenguni wanatarajiwa kufurika katika maeneo mbalimbali kaunti za Pwani ili kujipa raha wao na wapendwa wao. Ni kwa maana hii ambapo sasa serikali imesema kwamba ipo ange kabisa kuimarisha usalama ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya na mgeni atakayezuru Pwani yupo salama salmini wakati wa shamra shamra hizo.
We want to assure those Kenyans and other guests who are coming to the coast region that the security apparatus in which we are a part is ready to protect them and to give them all the support they require for the enjoyment of this holiday.
Kamishna wa Pwani John Elungata amesema kuwa mikakati mbalimbali imekwisha wekwa ili kudhibiti hali, usalama ukiimarishwa katika fukwe za bahari, makanisani na misikitini, bila kusahau maeneo mbalimbali ya burudani.
But we also want to encourage them to cooperate with law enforcement, especially where they think something suspicious is happening or somebody suspicious is passing by. They should be able to report to the nearest police station or the nearest chief's office or assistant chief's office for action by law enforcement.
Hata hivyo, Elungata na mwenzake kamanda wa polisi ukanda wa Pwani Manase Musyoka wamewakumbusha Wakenya kuwa usalama ni jukumu la kila mtu na hivyo kuwataka kuwa makini ili kuripoti kisa chochote cha kuvunjwa kwa sheria.
We have of recent seen children drowning because of neglect. We would want parents to be sure that when they go to these places, their children are also safe. Otherwise, we will not hesitate to make them spend their holiday in our cells.
I want to say that it's important for us to cooperate because the government does not take joy in arresting every, because these are citizens, and whenever somebody is arrested, of course they lose time to do economic activities which boost the economy of the country.
Wakenya aidha wamekumbusha kuzingatia vigezo vyote vya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, kwani bado hali si hali.
We make arrests in enforcement of COVID-19 regulations, and we still encourage, and I've said it, that we need to observe all the rules and regulations because they are made so that it can make it safer for everyone.
Licha ya uwepo wa virusi vya korona nchini, Wakenya wanatarajiwa kujitokeza kujivinjari msimu huu kinyume na ilivyokuwa mwaka jana, sekta ya hoteli ikitarajiwa kuwa na kivuno kikubwa.
Zaidi ya familia 200 chochole kutoka kaunti ya Murang'a zimefaidika kutokana na hatua ya kampuni ya maji ya Murang'a MUWASCO kufutilia mbali deni la malipo yao ya maji msimu huu wa Krismasi. Taarifa hiyo na Faith Kaulu.
Kampuni ya maji ya Murang'a MUWASCO imefutilia mbali deni ya shilingi 500,000 ya maji, wengi walioshindwa kulipa deni hiyo wakiwa ni wasio na uwezo wa kifedha. Akizungumza kwenye hafla ya kula na kusherehekea na familia chochole mtaa huo, mkurugenzi wa MUWASCO Daniel Ng'ang'a amesema kuwa hatua hii iliafikiwa ili kuwapa wakazi wa maeneo ya Kiharu zawadi ya msimu huu wa Krismasi.
And we have been able to waiver close to 500,000 shillings in terms of water bills for those people who are vulnerable and are not able to pay their bills.
Kampuni hiyo vilevile imetoa msaada wa chakula na bidhaa mbalimbali kwa zaidi ya familia 200 ili kusherehekea na familia hizo pamoja na kurejesha mkono kwa wakazi wa eneo hilo.
Tumekuwa tukipatia watu sikukuu na tumekula pamoja na watu karibu 30,000 kwa hii mwezi.
Ni hatua iliyopokelewa vyema na wakazi hao, wengi wakiwa na furaha kwa kuondolewa deni ya maji pamoja na kupokea msaada wa bidhaa mbalimbali itakayochangia kuwepo kwa shamra shamra za Krismasi.
Nimefurahia kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu siku ya leo ilikuwa siku tofauti kuliko zile siku zingine. Wale wa mama wazee wamebahatika matangi, wale wenye wamekuwa na mashida, wenye hawajiwezi, tumekuwa na bahati.
Ama kweli msimu huu wa Krismasi umedhihirisha wazi kuwa siku zote mtu ni utu. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Wafugaji wa kuku kutoka kaunti ya Kakamega wametakiwa kujiunga na makundi ya kuimarisha mapato kama vile SACCOS ili kukabiliana na bei ghali ya ufugaji huku ama kuku inayokadiriwa wakulima binafsi. Katika kongamano la washikadau wa kilimo kuweka mikakati ya kuimarisha ufugaji wa kuku, suala la wakulima kulenga ufugaji liliibuka, kwani wengi wao wanadai kuwa hakuna faida kwa biashara hiyo.
Read the CID right way. Our poultry value chain has not been competitive. Farmers have continually been discouraged. They don't want to do poultry because it doesn't have income. They have complained that you are getting the poultry product from neighboring countries, and ours are not actually very competitive. They can't make money because the cost of production is very high.
The reason we are insisting that farmers must form a cooperative is for them to access money. A cooperative is the only way you can access cheap credit. A cooperative is the only way you can get government grant. An individual cannot be given a grant, but a cooperative is given a grant. Even if you want to access international money, what we call new money in agriculture, if you want to access international money from IFAD, from GIZ, from FAO, you must be in an organized system.
Mtazamaji, dakika 30 zimegonga saa 1 jioni. Mtazamaji, ndafunga kazi kutoka meza ya Mwale wa Kirk siku hii. Kesho pia ni siku tutakapokuwa tunafanya taarifa hizi ndani ya Mwale wa Kirk, mkesha wa siku kuu ya Krismasi. Mtazamaji, nikutakia usiku mtulivu, usiku mwanana. Mimi na mwenzangu Brian Muraru na wale wote ambao wamehakikisha kwamba taarifa hizi zimekufikia kwako kwa urari na usawa zaidi. Tutaonana kesho. Kwa heri, usiku mwema.